Hujambo watazamaji wetu wa The JoFa Media mahali popote mnakotusikiliza na kutufata. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya The JoFa Media ambaye tunakukaribisha na kukutakia ufuasi mwema. Mimi ninayewakaribisha ni Hite Molelwa Mseke Dide ambaye nimekuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi tamati. Lakini kabla ya kuondoka, kile ambacho nitakuomba uweze kusubscribe, kulike na kushare ili wengine waweze kuungana nasi. Kwa yale ambayo tuliokuandalia, bila shaka ni mapambano makali yaliyoshuhudiwa siku ya Jumamosi ya tarehe Oktoba 21 katika maeneo ya Kichanga huko tarafani Masisi. Mapambano hayo yaliweza kuhusisha vijana wazalendo ambao walichukua silaha kwa ajili ya kupambana na uvamizi unaoendeshwa na Rwanda kupitia wapiganaji wa M23, ndiyo ambao waliweza kuanza mashambulizi kwa ajili ya kumiliki upya eneo la Kichanga lililoanguka mikononi mwa wazalendo siku chache zilizopita. Kwa mujibu wa habari tulizonazo ni kwamba kutwa mzima ya Jumamosi tarehe 21 Oktoba mapambano yalikuwa makali, huku baada ya kuvamiwa na M23 wazalendo waliendelea kumiliki mji huo, lakini mnamo saa za jioni, bila shaka M23 ambao ilipata msaada kutoka kwa jeshi la RDF kutoka Rwanda waliweza kufanyikiwa kuuteka upya mji huo wa Kichanga, hali ambayo ilipelekea watu wengi kuweza kuwa na tathmini zilizo tofauti kuhusiana na hali hiyo inayoonekana kama vile mchezo wa paka na panya. Licha ya kuwa mji huo wa Kichanga uliweza kushikwa au kumilikiwa upya na M23, ikumbukwe hapa kuwa mashirika ya kiraia mkoani Kivu ya Kaskazini walikuwa kila mara wakiripotia kuhusu jinsi gani wapiganaji wa M23 wanaendelea kupata msaada kutoka jeshi la Rwanda ambao walikuwa wakivuka mchana kutwa, huku serikali ikisikia na kuendelea kunyamaa kama maji mtungini, wakiwa na kauli mbiu moja wanayoisema mara kwa mara kwamba wanaheshimu makubaliano ya usitishwaji vita, huku M23 pamoja na washirika wa RDF jeshi la Rwanda wakiendelea na harakati zao za kivita. Kutekwa kwa mji wa Kichanga siyo jambo la kushangaza inapozingatiwa ripoti zilizokuwa zikitolewa mara kwa mara na mashirika ya kiraia kuhusu uwezekano wa wapiganaji hao wa Rwanda, waasi hao au M23 kukania kurejelea maeneo ambayo bila shaka waliweza kuyapoteza kwa maslahi ya wazalendo. Ikiwa hizo ni habari za mkoa wa Kivu Kaskazini, hususan kwenye tarafa la Masisi. Huko mjini Bukavu, wakaaji wa jiji la wanapata shida kuzunguka. Hii inafuatia kupanda kwa bei ya usafiri wa umma, hali inayosababishwa na mgomo wa vituo vya mafuta tangu Ijumaa iliyopita katika jiji la Bukavu. Uchunguzi uliotayarishwa nasi Jumamosi ya Oktoba 21 mwaka 2023 ndio uliobaini hayo. Natasha Mingu Andrea ni mwandishi wetu wa Bukavu, naye ametujia na maelezo haya.
Tangu Ijumaa iliyopita, vituo kadhaa vya mauzo ya mafuta vimefungwa. Makampuni ya mafuta kutoka jimbo la Kivu Kusini yamefuata nyayo za wale kutoka majimbo mengine ya DRC kukemea ongezeko la bei ya mafuta na hasa kutozwa ushuru kupita kiasi ambapo wao ni waathirika. Wakati huo huo, wauzaji wa mafuta yanayoitwa Wakadafi wanapandisha bei ya mafuta. Lita moja ya mafuta ambayo iliuzwa hapo awali kati ya faranga za Kongo 3500 na 3700 kwa sasa inauzwa kati ya faranga za Kongo 5500 pamoja na 7000 katika maeneo kadhaa ya jiji la Bukavu. Hali inayosukuma madereva wa teksi na magari ya bus Pikipiki pamoja na bajaji kuongeza maradufu au mara tatu bei ya safari ya umma. Kwa mfano, safari ya teksi hapo awali ilikuwa 1000 faranga za Kongo, kwa sasa inakuwa 1500 na wengine 2000 faranga za Kongo, na hiyo kulingana na hali ya dereva. Kutokana na hali hiyo, waangalizi zaidi ya mmoja wanaomba ushiriki wa mamlaka katika kutafuta suluhu la tatizo hili, la sivyo itaweza ikaleta hatari hapo mbeleni, lakini pia itarahisisha kazi hiyo kwa idadi ya watu endapo serikali itajiweka kati. Wakati huo huo, makampuni ya mafuta yanayofanya mikutano zaidi kujaribu kutafuta njia ya kutoka katika hali hii ambayo inaathirika katika sekta ikiwa hakuna kitakachofanyika kwa dharura. Kwa hivyo, umuhimu wa hatua zinazochukuliwa na mamlaka za kitaifa na mkoa kwa faida ya idadi ya watu inahitajika kama jinsi waangalizi wengi wamekuwa wakisema. Nikiripoti toka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Huko mkoani Kivu Kusini, hususan tarafani Fizi, ndani ya mji wa Baraka, nafasi ambako baada ya kuongoza mahakama ya amani ya Fizi kwa kipindi cha miaka 10, Hakimu Gustave Kankinsingi Mukambilwa amegombolewa na Patrick Kasilenge ambaye amehapa upya hii siku ya Jumamosi ya tarehe 21 Oktoba pa Baraka na kuahidi kubadili mambo yasiyoenda sawasawa kisheria kwa kipindi kisichozidi miezi 6 pekee. The JoFa Media imeweza kushiriki kwenye sherehe hizo, na hii hapa ripoti ambaye imeweza kuandalia mwenzetu Gilbert Wasoki Rubenda kutoka Baraka.
Ni kupitia wimbo huo wa taifa mbele ya waalikwa mbalimbali akiwemo meya wa jiji la Baraka, wakuu viongozi wa kijeshi, mawakili pamoja na watu wanaotamka sheria kwenye nyumba ya masambo katika jiji la Baraka, ndipo wakili mpya Batuvanwa Kasilenge Patrick ameweza kuwapa akishika bendera ya taifa na kutaja kwamba kutenda kile ambacho sheria ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inavyozungumza. Patrick Kasilenge ametenda kazi katika maeneo mbalimbali, vivyo hivyo akitajwa kuongoza mahakama ya amani ya Fizi kupitia kibarua chenye namba 23 mkato 16 mkato 15 chenye namba 23 mkato 116 cha tariki 15 Agosti mwaka 2023 kilichosainiwa na Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo. Upeanaji rasmi wa madaraka umefanyika katika hali tulivu, ambako mwendesha mashtaka mkubwa mpya wa tarafa la Fizi na jiji la Baraka Patrick ameahidi kutenda kile ambacho sheria inavyohitaji, huku akitaja kwamba kabla ya miezi misita kutakuweko na mabadiliko ndani ya sheria nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika eneo lake, kama alivyozungumza na The JoFa Media.
Sauf que ndaambia tu raia bakuwe na confiance na mie. Mie niko esclave ya sheria, niko antuka nyuma ya sheria, ni sheria tu njo nakia appliquer. Unasa ugisi unajua chef de l'etat na wakuu wetu wa parquet banasema kama sheria haiko mzuri Mkongo, njo tulipata ma instruction très ferme ya kutuambia kati kote kwe tunaenda ni kwenda badilisha image ya justice ibadiriki, mwenye na sheria yake aipate, mwenye hana hayo atashindwa. Njo consigne tunakuya nayo ile, antuka ni kuappliquer sheria. Tutapratiquer le justice wanaita kwa lugha ya Kimombo justice à visage humain. Donc tutatumikisha sheria gisi na sema sheria ya Kongo haiko ya mubaya, gisi ya kuitumika, gisi ya kuiappliquer njo vibaya. Sasa sie tunapata consigne ya wakuwa wetu kufatana na gisi ya kuappliquer sheria. Antuka sheria yetu haiko mbaya, mais tutabadilisha mambo na mutakia tuuliza quelques 6 mois après mtona kama vitu vinabadilika.
Hata hivyo, aliondoka madarakani kisha kuhudumu miaka 10 ya kazi katika Tarafa la Fizi, Bwana Mukambilwa Kakisingi Gustave amejipongeza kwa kazi kubwa ambayo ameweza kuitenda tangu mwaka 2013, huku akiwa mtu pekee aliyekubali kuja kutenda kazi katika eneo hili la Fizi ambalo lilikuwa eneo limetoka katika janga la vita. Gustave Kakisingi amesema haikuwa rahisi kutenda kazi katika eneo hili ambalo linakuwa na ukubwa kuzidi nchi ya Burundi, wakati akiwa peke yake kutenda kazi. Huyo alisema kwamba kesi zaidi ya 918 zimeweza kukatiwa kwa miaka hii 10, tofauti na zile za watoto ambao wanakuwa na mzozo na sheria. Mukambilwa Kakisingi Gustave amezungumza na The JoFa Media na kujipongeza kwa kazi kubwa aliyoweza kutenda.
Mimi nilikuwa promu ku grade ya procureur de la République na niko affecté kwenda fashi ingine, niko nachunga affectation. Na Fizi nimekuwa remplacé na collègue mwenzangu procureur de la République Patrick Kasilenge. Puisque ni processus tulianza tunafanya remise et reprise, ilibidi leo ni participer ku cérémonie ya renouvellement ya serment, na baadaye na mimi najitayarisha kwa kuenda kwenye wataniaffecter. Agent de l'État apashe kubakia miaka yote. Mimi nimefanya 10 ans, miaka 10 mu ressort ya parquet ya Fizi. D'ailleurs ile ni ya mingi. Kuhusu mabadiliko, mimi ni précurseur, mimi ndio nimetumiwa wa kwanza kuya kuanza kuinstaller parquet ya Fizi. Huko kukuwa parquet mu 2013 na wamagistrat wengi wamekuwa wakiogopa kuja, mimi nimejitolea. Kwa mabadiliko ni nini? Kama leo watu kuFizi wanaweza kusema justice justice, mimi ninaweza kupiga mikono na kujisifu mwenyewe kwa kuwa nimefanya kazi ya kuposer majalons, ya kuelewe, kuimidisha watu waelewe sheria ni nini na fonctionnement ya justice ni nini, na tunafurahi kwamba tumeanza na événement ya kwanza, passation ya pouvoir. Wengi wamewazia kwamba kutakuwa résistance nini, lakini imefanyika kama kawaida, na leo nimefika kuja kuaccompagner mtu ambaye amekuja kunigomboa na mwachia madaraka. Kwa hiyo nitakwenda na mimi nafasi nyingine watanipangilia.
Hata hivyo, wadau mbalimbali wa sekta ya sheria akiwemo mwakilishi wa wanasheria katika tarafa la Fizi Mutu Kitandala Santos na mwakilishi wa baraza la mawakili katika jimbo la Kivu ya Kusini mwanasheria Jacques Asonge wamesema ni vema aliyekuja kutenda kazi kadiri ya sheria inavyozungumza.
Na ni kufikia ripoti yake mwenzetu Gilbert Wasoki Lubenda ndiyo tumeweza kutua nanga kwa matangazo yetu tuliyokuandalia siku ya Jumapili hii ya tarehe Oktoba 22 mwaka wa 2023. Hadi hapo tutakapokutana tena kwa mara nyingine, tunakutakia kwa niaba ya wenzangu wote kila laheri. Mimi jina langu Molelwa Mseke Dide na hii ni The JoFa Media.